Mheshimiwa Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima, dakika 5.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nami nashukuru kupata fursa hii kuweza kuchangia. Nitachangia maeneo machache ya dawa na bima kwa wote. Kwa upande wa dawa, Mheshimiwa, tumepokea malalamiko mengi yanayohusiana na ukosefu wa dawa na tunakiri kuyapokea malalamiko hayo, na sisi tunapenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba sasa wizara imechukua mwelekeo mpya wa kihistoria wa kuboresha upatikanaji wa dawa nchi hii ili huu wimbo wa ukosefu wa dawa ufikie tamati. Ni mabadiliko gani, Mheshimiwa Spika? Tumeamua kwa dhati kama wazalendo kuanza sasa kununua dawa sio kwa middlemen, sio kwa washitiri. Yaani unaletewa dawa unanunua kwa mtu wa tano aliyenunua kutoka kiwandani. Tunakwenda kiwandani huko huko kuzinunua hizi dawa. Na hivi ninavyosema, MSD tayari imeshapelekaga oda toka Novemba mwaka jana kupitia bilioni 43 zilizokuwa zimetolewa na serikali, na makontena yako bandarini yanakuja mapema Machi yanafika, na yakifika hizo dawa zitakuwa nyingi na zitasambazwa na vituo vitanunua kwa bei nafuu dawa hizo, tofauti na awali. Kwa hiyo kuanzia Machi mwanzoni hapa dawa zitakuwa zimeingia nchini. Ukiacha hilo, MSD imechukua mwelekeo sasa wa kuanza kutengeneza dawa kupitia viwanda vyake. Ile imeongezea hilo jukumu na linaendelea kukamilishwa ili lianze. Lakini kuna vile viwanda ambavyo tulikuwa tuna share ndogo serikali, kwa mfano pale Keko, share zimepanda mpaka 70% kutoka 40%. Na tayari Mheshimiwa Spika alishazalisha MSD dozi milioni 25 za erythromycin mwaka jana Disemba na kuzisambaza. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile tunahamasisha wawekezaji wa viwanda vya dawa nchini waache kuwekeza Ulaya, maana gharama inakuwa kubwa, wanakuja kuwekeza hapa nchini kwetu. Sambamba na hilo, sisi wenyewe tumefanya mabadiliko makubwa kwenye hospitali zetu za kanda, taifa pamoja na hospitali za mikoa. Zinachukua direction ya kutengeneza zile dawa na vifaa tiba vidogo vidogo ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Yote hii ni kupunguza mzigo mkubwa wa serikali kununua vitu hivi kutoka kwa middlemen. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee swala la vifaa. Kwenye direction hii tulioichukua, vifaa tiba vikiwemo vya dialysis vinavyotesa sana wananchi, pamoja na kwamba tunaimarisha swala zima la kinga watu wasipate magonjwa haya yasiyoambukiza, lakini gharama zitashuka kutoka 300,000 mpaka 100,000 kwa maamuzi haya ambayo tumeyachukua. Hata ule mpango wa SEDEC kuanza kuipa contract ya MSD sasa utatekelezeka vizuri. Sambamba na vifaa hivyo, kutakuwepo na uwekezaji kwenye oxygen plants ili tuache kuwa tunanunua oxygen kutoka kwenye maeneo ambayo ni bei ghali sana, kwa sababu tutawekeza na kuproduce hapa nchini, na vifaa vya uzazi na watoto na ICU, yani kwenye yale magonjwa ambayo ni very critical. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu vituoni niongelee kidogo. Dawa zinapotea sana. Tunafanya ukaguzi wa kihistoria nchi hii. Tunaomba ushirikiano Mheshimiwa Spika wa bunge wetu na bunge lako tukufu. Tutachukua maamuzi ya kihistoria vile vile kwa wale wanaodokoa dawa na kupoteza dawa, sambamba na kuhujumu mapato yatokanayo na ukusanyaji wa dawa. Kwa hiyo tunapodhibiti kuanzia kwenye production, tunakuja kudhibiti kwenye matumizi, tutakuwa tumehitimisha wimbo wa upungufu wa dawa katika nchi hii, na tutaulizana kwani mwanzoni ilikuwaje? Lakini ni wakati mwafaka ambapo nchi imefunguka chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anayetupa ujasiri. Maana vita sio wingi wa silaha, ni ule ujasiri wa kutumia silaha uende mbele. Kwa hiyo nathibitisha kwamba swala hili linakwenda vizuri na kuanzia Machi tutegemee dawa, tamati ya ukosefu imefikiwa. Swala la bima ya afya kwa wote tumelipokea kwa mikono miwili. Tunakamilisha huu mswada ambao utaingizwa hapo bungeni ili tuwe na bima ya afya kwa wote, na hii itachangia sana kumaliza matatizo ya wananchi wetu wengi wanaoshindwa kupata huduma stahiki mahala popote. Tunapofanya haya mabadiliko, Mheshimiwa Naibu Spika, yanakwenda sambamba na kusogeza hizi huduma karibu na wananchi. Kwa mfano huduma za dialysis. Sasa hivi tunaanza kuongelea kwenye hospitali za mikoa, kwa sababu baadhi ya hospitali za mikoa kama 10 zimeshapelekewa mashine. Tulishindwa kuzianzisha kwa sababu ya gharama ya hivi vifaa vya kuvipata.
Kwa hiyo kuelekea Machi tutakuwa tayari tunaanza kutoa hizo huduma kwa sababu tuna access ya dawa na vifaa kwa bei rahisi. Tumepokea mambo mengine yote, Mheshimiwa Naibu Spika, tutayafanyia kazi na kuyaleta kwenye bunge lako tukufu la bajeti kipindi kinachokuja. Naomba kuwasilisha.
Asante sana.